Lakini hapo hapo sasa. Sasa hivi kuna clip ambayo nimeona watu wakiongea wakisema kwamba inatakiwa Ustadh Shafii uombe msamaha. Nataka uliongelee hilo kidogo, kutokana na yale ambayo tayari ulishayaongea au kutokana na kile ambacho kiliandikwa.
Mi bwana simulizi nimeona toka majuzi na tamba mitandaoni na zimetolewa hoja kwamba mimi nimemdhalilisha tena wanamuita mtume na nabii Mwamposa. Nimewadhalilisha mitume na manabii na nimeudhalilisha Ukristo, na wao ndio sasa hivi katika kikundi ambacho kimesimama imara kutetea hadhi za manabii na mitume. Wanatetea hadhi za manabii wa mitume. Kwanza niwaambie moja katika hayo waliosema, wamesema kwamba mimi nimesema Mwamposa amefuga jini.
Ndiyo.
Sasa nataka kujua, na mimi nawapa siku 7 waniombe radhi. Mimi nimewahi kusema wapi Mwamposa kafuga jini? Kwa sababu mimi kitendo cha kusema Mwamposa anafuga jini itasababisha baadhi ya watu waende, kwa sababu watu wanaenda kwa Mwamposa wanafanikiwa kwa madai yao.
Ndiyo.
Kwa hiyo watahisi kumbe kuna majini ndio maana wanafanikiwa. Kwa hiyo nitawashawishi watu kusema kwamba Mwamposa ana majini waende kule. Siwezi kufanya hiyo biashara.
Watu siku hizi hawaogopi majini tena.
Hawaogopi, wanaamini majini ndio wana hela.
Wanataka majini.
Wanataka majini watu sasa hivi ndio wanawapa hela. Kwa hiyo mimi siwezi kufanya ujinga huo kwanza. Lakini cha pili wanasema mimi nimesema Mwamposa ni Freemason. Unaona eh? Sasa kumbe sasa na mimi natumika kuwatangazia watu kwamba ule utajiri aliopata Mwamposa ni kwa sababu yeye ni nani? Kwa hiyo nawahimiza watu na wao wajiunge kwenye nini? Si ndo maana yake? Basi mimi siwezi kufanya kitu hiko, sijawahi kusema hayo maneno. Mimi nachunga sana kwenye kauli zangu, na mimi sasa nawapa mtihani ndani ya siku 7 na wao waniletee iko kipande ambacho mimi nimesema hivyo, na wasiponiletea manake na wao wamenisingizia. Kwa hiyo 7 na 7 zinatamba hizo. Wao wamenipa siku 7 na mimi nawapa siku 7. Kwa maana na wao waniletee iko kipande ambacho mimi nimetamka maneno hayo. Simulizi, mimi niko imara sana katika mazungumzo yangu. Siwezi kuzungumza mtu Freemason. Mimi hata maana Freemason sijui. Naona tunadanganyana tu Freemason, Freemason. Mimi najua ni uongo mtupu. Siamini katika hilo mimi. Freemason wanatoa watu kafara, ni ujanja ujanja tu unaotumika. Alafu mimi sio muumini kwamba jini anatoa hela. Mimi sio muumini, wewe unajua simulizi. Nishawahi kukataa hayo mambo. Nawezaje kusema pale kwa Mwamposa kuna jini? Kwa hiyo sijui wamepata wapi hayo maneno. Mimi nimeyasikia tena kwa kinywa kipana kabisa, wametaja na jina langu, Sheikh Shafi, Sheikh Shafi. Wanasema mimi nadhalilisha Ukristo. Sijawahi kudhalilisha Ukristo zaidi ya kufundisha kwamba Ukristo kwa 1 2 3 4. Sijawahi kuwasema vibaya wa Kristo ila katika mambo ambayo nayaona wanapotea, na nitasema kwa sababu ya mafundisho. Kwa hiyo mimi nimetukanwa, nimedhalilishwa na nimesingiziwa mambo ambayo mimi sijawahi kuyasema bwana Simulizi. Kwa hiyo wao wamenipa 7 na mimi nawapa 7. Umeelewa bwana? Wao wamenipa 7 na mimi nawapa 7. So mimi siwezi kufanya kitu kama hiko. Mimi nafundisha, mimi mhubiri, mimi shehe, mimi maalim, mimi ustaz. Kazi yangu ni kuwaelekeza pale ambapo naona wao wanapotea. Sasa kitendo cha kutoa katika mitandao alafu unanitaja jina langu, alafu unaweka kabisa na picha mbele, amerudia clip ya kwanza anasema Mwamposa pale kwake kuna jini. Clip ya pili amesema Mwamposa yeye ni Freemason. Maneno haya akapata wapi? Mimi nakiri bwana Simulizi, sijawahi kusema hayo maneno na sijawahi kufikiria kusema.
Wangeplay ile video ukisema.
Wewe wangeplay ndo wangejua mimi nimesema au sijasema. Sasa hao wameadaika na ganda la nje aliloweka. Nyinyi bwana waandishi mna shida. Shida yenu kwamba nyinyi mnatafuta content, mtapata vipi, viewers zitakuwaje? Sasa yule sijui kapaka kanyau kaeka pale ile kwamba Sheikh Shafi kafanya hivi, yule mtu baada ya kuangalia ndani kimeandikwa nini, maskini ya Mungu, kaondoka nayo kapanda nayo ile. Shafi kasema hivi, katukana, tunaitaka.
Ailete hiyo video.
Mimi naitafuta hiyo video. Kama yeye anasema atanishughulikia, hajui kwamba eti mbeleni mimi kitanikuta nini. Basi mimi namwambia na mimi naye hajui kwamba mbeleni kitamkuta nini. Sasa niletee hiyo video mimi niliyosema maneno hayo. Mimi sijawahi simulizi kusema maneno hayo kwa sababu mimi niko imara katika mazungumzo yangu. Na eti mimi naliona eti sasa hilo jini maana yake nimeenda kuliweka mimi.
Kwa hiyo hujawahi kuliona jini la Mwamposa.
Wanasema pale kwa Mwamposa kuna jini eti kwa maana mimi ndo nimeenda kuliweka. Kwa mtu kwenye comment ndo kaniuliza, kwa hiyo ulienda kuliona? Sasa mimi nalionaenda kuliona vipi hilo jini kwa Mwamposa? Kwa hiyo wao wanaamini kwamba eti mimi nimwambie Mwamposa na jini. Maana hapo mimi nitakuwa nawatangazia watu waende kule wana shida na majini, sio?
Ndio.
Mwamposa Freemason, nitakuwa nawatangazia watu Freemason una hela, watu waingie. Siwezi kufanya biashara mimi kumtangazia shetani. Kwa hiyo ni kitu kibaya sana wale wachungaji sijui nani wamekifanya, na mimi naomba waniombe radhi ndani ya siku 7.
Wasiponithibitishia na mimi nitajua nafanya nini. Mimi nina dua, nitawapiga dua wale. Unajua ile dua ya mzee nani inaitwa Kurjuan. Mimi nimeiongezea ongezea ile sasa ile. Piga Kurjua yule alikuwa na Kurjuan ni mzee Magoma. Mzee Magoma mjanja. Katishia Yanga Kurjuani kala mpunga, sasa hivi unamsikia na Kurjuani. Maisha mjini yana shida bwana, lazima utumie ujanja ujanja kuishi.
Lakini hiyo kurujani ipo.
Kurjuani hakuna dua Kurjuani bwana wewe. Kurjuani ni nataka kulu mwajimaini kwamba inaingiza watu wote inapiga. Sasa kurujuani ni dua gani? Namna hiyo simulizi. Kwa simulizi mimi sijawahi kufanya kwa kitendo, sijawahi kusema, na naomba wafungue ndani ile video watazame nini kilichosemwa. Watazame kilichosemwa ni nini. Ila mimi nawaomba kama wao wanasema ni mitume yao na manabii wao ni wa kweli, waje tufanye debate.
Okay.
Mimi nitawadhihirishia mitume na manabii mnaofanya nyinyi waongo kabisa. Mtume anatokea Mbeya bwana yeye.
Kwamba yule mtume si mtume wa kweli.
Sasa utume kaupata wapi? Kampa nani utume? Utume mtu sana anapewa na Mungu.